Hakuna mtu yeyote atakayeuzuia. Ninaona neema juu ya mtu jioni ya leo. Naona Bwana analeta neema juu ya mtu. Nisikilize. Ninasikia ndani ya moyo wangu kuambia ya kwamba haya ni majira ya Bwana na huu ni wakati wa Bwana kuliinua hili kanisa. Ninaona Mungu anawapeleka katika eneo lenu. Ni wakati na majira ya Bwana yameachiliwa juu yenu.
Amen. Rabasaka.
Wakati ambapo kanisa lilikuwa likiabudu kwenye mashule, Bwana akamwinua waziri mmoja wa mambo ya ndani, akatangaza ni marufuku watu kuabudia ndani ya makanisa. Tulikuwa tunaabudia ndani ya madarasa palipo na mabenchi ya wanafunzi. Yule waziri alipotangaza, walokole, wachungaji na maaskofu, nikiwemo pamoja na mimi, tukaingia kwenye maombi ya kufunga ili tuweze kumuua waziri. Tukafunga na kuomba, tukasema ya kwamba huyu lazima afe kwa sababu anatutoa kwenye mashule kuabudu. Kumbe tulikuwa hatujui ya kwamba majira ya makanisa kukaa ndani ya mashule umeisha. Nisikilize nikuambie, hata kama kuna viongozi wa CCM, hao ni mwenyekiti anasema wakati wenu wa kukaa hapo umeisha. Ni kweli umeisha. Bwana anataka wapeleke kwenye eneo lenu. Haya ni majira ya Bwana, haya ni majira ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Tukiujua wakati, mama, ukiujua wakati utanyonyesha. Kijana, ukiujua wakati utaendesha gari. Mama, ukiujua wakati lazima umiliki kiwanja chako. Mama, ukiujua wakati lazima mipaka ifunguke. Na Bwana ameniambia ataiachia neema juu ya watu. Watu wanaenda kimataifa, watu wanaenda nje ya Tanzania, watu wanaenda nje, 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 nje. I tell you my dear, I tell you true, my friend, wakati wa Bwana kukuamsha ukifika umefika. Hata kama nyumbani kwenu walikuwa wanakudharau, wanakuona ni mtu usiyefaa, wanakuona ni mtu usiyekuwa na mwelekeo wowote, Bwana anasema analeta mwelekeo juu yako. Kuna story moja ndani ya Biblia inasema hivi: kulikuwa na birika kubwa la Siloamu, walikuwepo wagonjwa wengi sana, wanasubiri maji yatibuliwe ili wa kwanza akiingia ndani ya yale